Na mpenzi mtazamaji wa Uni Media TZ, sasa tupo katika chuo cha CBE. Ni sehemu mojawapo ambapo tumeweza kuona kuna tamasha kubwa sana linafahamika kama Career Day, na tupo na miongoni mwa kiongozi ambaye wameanzisha tamasha hili. Tutaweza kujifunza nini maana Career Day na lina dhumuni gani kwa wanafunzi wa vyuoni, na je, tunajifunza nini kuhusiana na hili tamasha iliyopo. Lakini bila kusahau basi saa moja miongoni ya saa moja saa mbili mbili tunaweza kukutana pale The Base kwa sababu ya Miss and Mr CBE. Dada, tafadhali ukajitambulisha, unaitwa nani, watu waweze kufahamu, na una cheo gani kuhusiana na hili tamasha la Career Day?
Well, kwa majina naitwa Mariam Shabani Mndeme, ni waziri wa elimu wa chuo cha CBE Dar es Salaam Campus. Yes.
Kwa upo hapa kama nani, ukiwa kama wewe upo kama nani?
Nipo kama waziri wa elimu nilo host event hii ya Career Day.
Waziri wa elimu. Waziri wa elimu, hebu tuelezee kidogo hii Career Day ina maana gani kwa wanafunzi wako ukiwa kama waziri wa elimu?
Yes, career as career. Career ni job. And this day is a day whereby different departments ambazo ziko available katika chuo chetu, they show what they have in reality. What careers can we get out of what they are studying? Because people tend to study without knowing what they want in the future. Kwa hiyo it is very, very important. Despite that, we get to learn different skills, soft skills which cannot be acquired darasani. Kwa mfano tunajifunza vitu kama interviews, writing curriculums, self-esteem, public speaking skills of which hizi darasani hupati.
Unahisi Career Day inafanyika kwa mwaka mara ngapi ndani ya chuo chetu?
Once in a year.
Na je, tunaweza kusema kwamba faida yake ni ipi tokea mwanzo kuiandaa hii Career Day?
Well, so far ina faida kubwa sana kwa sababu tume create awareness kwa wanafunzi wengi concerning different careers. Unakuta mtu ana siblings ama ana mdogo wake, so from different careers, I mean different departments, akipita kwenye mabando anakuwa ana gain knowledge, oh, kumbe there is this, this and that, hata mdogo wangu anaweza akafanya this, this and that. It is very helpful. Na pia tume boost their self esteem and public speaking skills and everything is so smooth.
Kwa kikubwa ambacho mmewaandalia wanafunzi wa CBE kwa siku hii ya leo ni kitu gani ambacho kikubwa tofauti na Career Day zingine?
Tofauti na career days zingine, leo tulikuwa na semina bab kubwa, semina, I mean elekezi bab kubwa ikifundisha kuhusu soft skills of which haijawahi kutokea. Nobody cares kuhusu soft skills, lakini skills ambazo zinatofautisha miongoni mwa watu wengi katika kundi la watu wengi. Things like the way you present yourself, the way you speak, the way your tone in front of people, the way you dress when you go for an interview, and everything concerning personality leading to a career.
Hebu waelekeze wanafunzi ni mwanafunzi wa design gani ambaye anaweza kashiriki tamasha hili, ama ni mwanafunzi ambaye ana vigezo gani ambaye anaweza kuhudhuria katika tamasha hili?
Katika tamasha hili tuna encourage mwanafunzi yoyote aweze kupresent, aweze kuparticipate kwa sababu we don't want the perfect, we build from perfection. Kwa wale wale imperfect, they'll take it from perfection and they'll be perfect. Yeah.
Je, una neno gani la mwisho?
Neno mengine, it's about tonight. We are going to have something very, very nice. In is me be tell a friend to tell a friend, bring a friend, damshi. That's all. Pendeza and look smart, you'll have credit. Thank you.
E bwana, dada hajaangalia Career Day peke yake, kaangalia hadi Mr and Miss CBE 2021 inafanyika pale The Base. Basi hapa ndo fursa yako, afu bado tiketi zinapatikana kwa wingi sana. Njoo CBE utachukua tiketi kwa mtonyo wa shilingi 10,000 tu, lakini unapoingia pale mlangoni unaongezeka shilingi 5,000 inakuwa shilingi 15,000. Lakini bila kusahau basi kutakuwa kuna performance za wasanii wakubwa kama Barnaba Mopao, lakini pia Dulla Makabila ataperform vizuri sana kuwakilisha vijana wote ambao tuna career mbalimbali. CBE tunasema kwamba Mr and Miss CBE 2021 and ciao.